Naitwa Donatus Richard, ni mkuu wa mauzo na mtandao wa matawi wa benki ya NMB. Leo tuko hapa viwanja vya Sabasaba kwenye tawi letu la NMB Sabasaba, na kilichotuleta hapa, kama mnakumbuka, siku mbili tatu zilizopita tulitangaza washindi wetu wa kampeni yetu au promotion yetu ya bonge la mpango moto ule ule. Kama mnakumbuka pia tarehe 29 mwezi wa tatu mwaka huu 2023 tulizindua rasmi bonge la mpango awamu ya tatu, na lengo letu ilikuwa ni kuhamasisha Watanzania kujiwekea akiba, kuwa na utamaduni wa kuweka akiba. Na sisi kama benki au taasisi ya fedha, moja kati ya jukumu letu ni kupromote financial inclusion, yani kuwafanya Watanzania wengi waingie kwenye mfumo wa taasisi za fedha, kwa maana ya kuweka pesa kwenye akaunti za benki. Kwa hiyo tuliweka hii mpango kwa maana ya hii campaign tarehe hiyo 29 mwezi wa tatu, na leo mwezi wa saba tarehe 7 ni kama tumefikia mwisho. Kwa hiyo kilichotuleta hapa ni kukabidhi zawadi kwa wale washindi walioshinda kwenye zile zawadi ambazo tumeziweka. Na ilikuwa ni rahisi sana kwenye hii campaign. Ilikuwa mtu kama huna account kwenye benki ya NMB, unafungua account na unaanza kuweka pesa kidogo kidogo, na pesa ikishafika 100,000 basi tayari unakuwa umeingia kwenye draw ya mashindano. Kwa hiyo na wale wateja ambao tayari ni wateja wa benki ya NMB wanapoweka pesa kuanzia 100,000 na kuendelea, wanaingia automatically kwenye hii draw ya bonge la mpango. Na kwa hivyo leo tumepata washindi wetu kama mnavyowaona hapo, lakini tulishakuwa tunatoa kwa sababu hii draw ilikuwa inaendeshwa ndani ya wiki, kila mwezi mpaka ambako tumefikia hii leo. Jumla washindi tuliwapata ni 178, na leo tumeongeza washindi wengine 22 ambao tumewakabidhi zawadi zao hapa. Kwa hiyo jumla tulikuwa na washindi 200 ambao walihusika kwenye hii bonge la mpango, na tumetoa zaidi zawadi zenye zaidi ya shilingi milioni 180 ambazo Watanzania wamezipata. Kwa na hizi zimeenda kwenye pikipiki ya miguu mitatu ambazo ni maarufu kama guta, na kila pikipiki moja ilikuwa na thamani ya milioni 5, zile pikipiki za miguu mitatu kwa ajili ya kubebea mizigo. Lakini wako waliojishindia pikipiki za miguu miwili maarufu kama bodaboda, wao pia wamepata hizo. Tulikuwa na zawadi za double door fridge kwa maana ya majokofu yenye milango miwili kama mlivyokuwa mmeona hapo nje, lakini pia kulikuwa na TV kubwa ambayo Watanzania pia wamepata zawadi za namna hiyo. Tumetoa pia na pesa taslimu, watu walikuwa wanajishindia mpaka 100,000, wako waliopata 200,000. Kila wiki tulikuwa tunazitoa zile kwa washindi wetu. Kwa hiyo na wako pia walipata simu iPhone 14 Pro Max ambao pia nayo tumemkabidhi leo. Kwa hiyo niseme kwa ujumla imekuwa ni promotion nzuri ambayo tumeimalizia leo, lakini niendelee kuwaasa Watanzania popote walipo wanapofikiria kupata solution au wana shida na au wanataka kupata huduma za kibenki, waifikirie benki ya NMB kwa sababu tuko kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania kwa masharti nafuu, masharti rafiki, lakini pia tukiangalia Watanzania wanataka nini. Naweza kutoa mfano tu kidogo. Ukiwa na account kwenye benki ya NMB, moja kati ya faida kubwa, tunaunganisha account yako na simu yako ya mkononi. Kwa hiyo unajiunga kwenye kitu tunaita NMB mkononi. Kwenye NMB mkononi kuna manufaa mengi sana. Moja niseme, ukiwa na NMB mkononi, kwa maana ya account ambayo imeunganishwa kwenye simu yako, unapata mkopo tunaita mshiko fasta. Kwenye mshiko fasta tunatoa kati ya shilingi 1,000 mpaka 500,000 kwa muda wowote ambao mteja atakuwa anahitaji. Kwa unakuta mtu labda anaendesha bodaboda yake, angehitaji kununua mafuta, yuko mama ntilia anataka kulipia vifaa vyake au mizigo yake kwa siku. Kwa unakopa pesa, unailipa ndani ya muda mfupi, ndani ya wiki unaweza kulipa, wiki mbili mpaka mwezi unaruhusiwa kulipa hiyo pesa ambayo umechukua kati ya 1,000 mpaka 500,000. Na hii ina masharti nafuu sana. Uhitaji kwenda kwenye tawi kama hili, umetembea huko mpaka uje hapa, sijui ujaze fomu, lete dhamana. Sisi kama benki ya NMB, as long as una account kwenye benki hii na unaendesha vizuri account yako, unapata huo mkopo bila masharti yeyote. Kwa hiyo ni faida moja kubwa ukiwa na account kwenye benki ya NMB. Kingine, unapokuwa na account kwenye benki ya NMB, ukiwa na kadi yako ile, sisi kama benki tumesambaza mashine tunaita point of sale machine au POS machine kwenye mahoteli, kwenye vituo vya mafuta, kwenye migahawa mikubwa.
Kwenye maduka makubwa yale supermarket, ziko mashine zetu zile POS machine. Ukiwa na kadi yetu ya benki ya NMB, huna sababu ya kubeba cash ili kwenda kulipia huduma. Unatumia tu ile kadi yako ulionayo na mashine ukikuta pale, unachanja, unalipa malipo unatakiwa kulipa, unaondoka zako. Kwa hiyo utakuwa salama, badala ya kutembea na cash kila sehemu kwa ajili ya kwenda kufanya manunuzi, unatumia tu kadi yako kwenda kuchanja na unapata huduma. Lakini pia tuna huduma ya QR code, ambapo ukienda kama mtu kwenye hawa wateja wetu ambao wenye maduka, mnapo pia kuna QR code za kwetu za benki ya NMB. Kwa hiyo ukifika unaweza kuscan ukapata huduma ile unayotaka na ukalipia unachotaka kulipia. Na kingine kikubwa, unapokuwa na account kwenye benki ya NMB kuna discount au mapunguzo tunayafanya, na tunafanya kwa baadhi ya vipindi kama hivi tunavyofanya kwenye promotion, tunapunguza mpaka 15% ya kitu utakachonunua kwa kutumia kadi ya NMB kwa kwenda kuchanja au kulipia kwa QR code. Kwa ukifanya hivyo tunakupunguzia 15%. Kwa mfano una kitu unataka kununua kwa 100,000, unataka kwenda kununua kitu kwa 100,000. Baada ya kutoa 100,000 utalipa 85,000 tu, kwa sababu 15,000 tutakuwa tumepunguza. Kwa faida ni nyingi ya Mtanzania kuwa na account kwenye benki ya NMB. Kwa hiyo niwakaribishe sana Watanzania popote walipo, ni vizuri kufungua account kwenye benki ya NMB, faida ni nyingi sana. Ukiacha mkopo ambao nimeita Mshiko Fasta, kuna mikopo mingine. Ukiwa ni mkulima kuna mikopo ya wakulima, mfanyakazi mikopo ya wafanyakazi, mfanyabiashara kuna mikopo ya wafanyabiashara. Kwa hiyo niwakaribishe sana kwenye benki ya NMB. Tuko serious na tunadhamiria kuwasaidia Watanzania kufikia ndoto zao. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kampeni ya kuambia tu Watanzania ni vizuri mkajiunga kwenye mfumo wa kibenki, ni vizuri kuweka akiba, ni vizuri kujiunganisha na benki ambayo inafanya vizuri. Hii ni benki ambayo inaongoza Tanzania. Tuna benki nyingi zaidi ya 50 zipo ambazo tunaita commercial bank, lakini niwaambie ukweli, NMB ndio benki ambayo inafanya vizuri, inahudumia wateja wake vizuri, ni benki salama, na sio kwamba nasema tu kwa sababu nataka niseme. Tayari kuna wataalamu wameshatutambua sisi, tumeshapata awadi mbalimbali zinazohusiana na huduma bora tunazozitoa, benki salama, benki bora Tanzania. Kwa hiyo niwakaribishe sana kwenye benki ya NMB na ninaamini mtahudumiwa vizuri.
Jina naitwa Yusuf Abdalla. Kwa ujumla ninashukuru sana na ninajisikia faraja na furaha kubwa mno kwa ushindi huu ambao tumeupata kwenye masoko, kwa sababu sisi ni wateja wa NMB, lakini katika kuweka kwenu pesa na kutumia NMB hatukuwa tunatarajia vitu kama hivi. Tulikuwa tunaendelea kujiwekea pesa, tulikuwa tunaendelea kutumia tu NMB kuweka pesa na kutoa pesa basi.
Je,
Lakini baadaye leo inapokuja tunapewa na zawadi kutokana na kutumia kwa NMB, ni faraja kubwa sana. Sababu kama tunavyojua sisi ni wajasiriamali.
endelea kusogea kwenye mabanda ya Vande Online uweze kupata bidhaa safi, product kutokea pale Italia,
Wajasiriamali tunapokuwa na chombo kama hiki kwetu, tunakuwa NMB inakuwa imetuvusha pakubwa sana.
product kutoka India.
Tunapata fursa kubwa ya kuweza kutoa vitu kutoka soko dogo kupeleka soko kubwa, kutoka vitu vinavyotoka mkoani vikishuka stendi kubwa, tunaenda kupokea vitu vyetu bila gharama kwa sasa, kwa sababu chombo tunacho.
Je,
Kwa jumla tunashukuru.
Jina naitwa Nande Adolife Junior, natokea Mwanza.
tunaendelea
Nimefurahi sana kupata pikipiki, nimefurahi sana sana tena sana. Naambia wenzangu ambao wanacheza NMB benki, na washauri nao waingie, na ni mchezo ambao ni wa kweli, na nitaenda kuwa balozi kule Mwanza atakapofika, na sio mchezo ambao sio wa uongo, ni wa kweli.
ikiwa leo ni tarehe 7,
Na washauri wale ambao hawajafungua akaunti za benki wakae nao wakafungua akaunti za benki, na washauri na wanakaribisha sana, na mimi nitaendelea kucheza mpaka nitakapopata guta.
basi sisi kama Vande Online tunayo ofa kwa siku ya leo, pressure cooker yetu ambayo inapika maharage, inapika pilau kama jinsi unavyoona.
Kwa jina naitwa Jacqueline Mwigane na furaha kubwa sana kuwa miongoni mwa washindi wa NMB. Naendelea kuwashauri watu waendelee kucheza hii bonge la mpango ili wawe